Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni watu wanasubiri siku ya tamasha la Mwananchi na mambo unaambiwa atakuwa ni mazuri sana. Of course kama bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tunafahamu kwamba kuna tamasha kubwa ambalo linasubiriwa ambalo ni la Dar es Salaam Young Africans, wanasema ni siku ya Mwananchi, Mwananchi Day. Sasa kuna surprise ambayo wanakuja nayo na taarifa zilizopo kutoka pale Jangwani ni kwamba kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Godfrey Nyarko amewasili nchini mchana wa Agasti 26 akiwa tayari kujiunga na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, na sasa wanaambiwa kutambulishwa Jumapili siku ya Mwananchi Day, na taarifa ambazo zipo ndo hizo. Kwa hiyo huenda ikawa ndo ile surprise ambayo tulikuwa tunaisikia sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na siku hiyo ya Mwananchi Day. Of course, endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, YouTube na Instagram ikiwa ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Kwa hiyo tusikilizie kwamba hiyo kesho tarehe 29 ndo siku ya Mwananchi Day. Sasa mambo yatakuwaje tutamuona. Maana hizi timu bwana, tunapozungumzia Simba, Yanga kuna surprise zao. Tunafahamu kwamba kuna Simba Day ambayo tayari washaitangaza kwamba itakuwa ni Septemba 19 mwaka, Septemba 19 ndiyo mwaka huu. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni hivyo. Mimi niseme sina la ziada, endapo bado hujapata wasaa kupitia kwenye Instagram account yetu, lakini pia YouTube kule, hakikisha una subscribe Instagram to follow kule kwa habari za michezo na burudani, lakini pia Facebook ni Talent Online TV. Mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.